Kutoka jiji la Mbeya hadi kufika wilaya ya Mbarali hapa Kimani, ambako ziko ofisi za MPANGA KIPENGELE, ambako ni sehemu ya utalii wa ndani katika nyanda za juu kusini. Hichi ni kibao kinaonekana kabisa hapa. Hii ni njia inaenda mashariki, lakini hii naelekea ofisini kwao moja kwa moja. Kibao hiki hapa kinasoma vipi? MPANGA KIPENGELE Head Office Tourism Gate. Kwa hapa ni mpakani, na moja kwa moja ninatoka hapa sasa. Hapa ndipo Kimani penyewe, wakazi wa eneo hili wanaonekana, na mimi Kweni Mwandandila kutoka Mwandandila TV na Leo Afrika ninatembea moja kwa moja sasa. Hapa nashika barabara nikielekea ukiona ng'ambo kabisa kule mbali kwenye milima kule ni sehemu ya mvuto wenyewe wa asili. Kuna minara hii ya Sai. Ninaelekea ofisini moja kwa moja katika ofisi za MPANGA KIPENGELE hapa wilayani Mbarali, Ruaha hii, na baadaye nitakujuza mambo mengi sana. Nikukumbushe tu kwamba tarehe hii ya leo tarehe 16 Novemba 2024 tumesafiri na wanafunzi mbalimbali kuja huku, lakini pia tukiwa na mratibu wa Royal Tour Tanzania kutoka jijini Mbeya, ambaye hapo baadaye tutazungumza naye mambo mengi sana. Usikose kufuatilia Mwandandila TV. Kikubwa subscribe, like, comment na kushare ili kupata habari mpya. Mwandandila TV, the hope ever changing world. Tunarudi hipunde. Wa Mwandandila TV na mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Leo Africa Media na mambo mbalimbali ambayo huwa sometime unatutazama huko unatupata. Ingia pale Facebook andika Mwandandila Coin utanipata pale kwa uzuri kabisa. Na leo hii bwana mtazamaji Mwandandila TV, niko hapa wilayani Mbarali na nipo katika hifadhi ya MPANGA KIPENGELE. Hapa kuna mto Kimani, kuna vitu vingi utakwenda kuvijua leo, nimekujuza kidogo dakika kadhaa zilizopita. Na kama unavyoweza kuona wale kule ni wanafunzi hawa hapo. Wote hawa ni wanafunzi hawa ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutalii. Tunafanya utalii wa ndani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaipa thamani au tunazipa thamani hifadhi zetu za ndani, lakini kwa sasa ni nyanda za juu kusini, jiji la Mbeya. Najua unatamani mambo mengi sana kuweza kuyajua. Hapa ni ofisi, hizi ni ofisi zote hizi hapo unaweza kuona hapo. Hizi ni ofisi za hifadhi ya MPANGA KIPENGELE. Nimedokezwa kwamba kuna mambo mengi sana ambayo tutakwenda kuyajua leo. Kuna ngome ya Chief Mkwawa ambayo alishawahi kupita na alikuwa akifanya shughuli zake, lakini pia utakwenda kufahamu mtaalamu amenieleza kwa muda mfupi kwamba hapa ni kama Ulaya. Kuna mahali fulani ukifika utaona hali ya baridi, lakini utaona joto. Sasa ni kwa jinsi gani? Ni hapo baadaye, hapo mambo mengi utakayokwenda kuyafahamu na ulinzi wa kutosha. Hawa hapa kama unavyoweza kuona, hawa ni moja ya askari ambao, naam, ulinzi tunaotosha kabisa usalama huu kutoka wilaya ya Mbarali. Hawa wanahakikisha wanakwenda na sisi katika msafara huu, lakini pia unaona milima ile kule juu, jue kabisa mandhari yake jinsi ilivyo, hali ni shwari sana. Na hawa ni wanafunzi ambao tumekuja nao huku, na hapo baadaye nitakujuza mambo mengi mtazamaji wa Mwandandila TV. Hivyo basi usiache kusikiliza 104.1 Bomba FM Radio, lakini pia usiache kusikiliza 107.7 Baraka FM Radio jijini Mbeya, na usiache vile vile kutazama Mwandandila TV. Kikubwa tu ingia YouTube, subscribe, like, comment na kushare. Mambo mengi yanakujia siku hii ya leo, na nina hakika utafurahia. Muda mfupi ujao tutakuwa tukianza moja kwa moja kuelekea kule kunako hifadhi ya MPANGA KIPENGELE. Kama unavyoweza kuona pale MPANGA KIPENGELE Game Reserve. Sasa usitoke. Mimi naitwa Kweni Mwandandila wa Diplomasia Kijana wa Kale. Tunarudi.
Umemwona? Tanzania tulinge sana, wakoloni walitunyonya. Tanzania, Tanzania, nchi yenye mali nyingi.
Wa Mwandandila TV, baada ya kutumia kilomita kama 12, kiongozi wetu anasema hivyo bila shaka tumetoka kule getini na sasa tumekuja huku ambako tunakwenda kwenye maporomoko ya mto Kimani, lakini pia huku tutashuhudia mambo mengi, ni pamoja na pango alilokuwa akitumia Chifu Mkwawa, lakini pia kukumbushe tu kwamba Chifu Mkwawa alishawahi pambana pia na chifu wa kabila la Wasangu, Chifu Melele. Na hapa kama unaweza kuona kuna gari hapa tunazo nyingi sana. 1, 2, 3, 4, 5. Tuna gari 6 kama sijakosea hivi. Gari ni nyingi sana, tumekuja huku. Mimi nitakuwa ni Mwandandila na nyuma ya kamera nimebahatika kuwa na bosi mwenyewe, mwongozaji wa huu utalii. Kwa hivyo sasa baada ya hapo tunakwenda, mandhari nzuri kabisa inaonekana hii hapa, na kuna choo kabisa huku. Kilichonivutia zaidi katika ujio wetu huku ni pamoja na namna ambavyo barabara zimetengenezwa vizuri, zinafikika kirahisi. Na fahamu kwamba imekuwa ni vigumu pengine kutalii katika utalii wetu wa ndani mkoa wa Mbeya. Sasa hiki ni moja ya kivutio adhimu kabisa nyanda za juu kusini, na sisi nyanda za juu kusini tu, badala yake pia hata Tanzania kina upekee wake tofauti na Serengeti, Arusha kule, pengine Ngorongoro, Mikumi, kuna utofauti wake. Utofauti huo ni upi? Leo tutaogelea pia. Kwa hiyo mtazamaji, jitahidi uwe miongoni mwa watu ambao wanathubutu mara kadhaa kutembelea vivutio vya ndani. Hapa tuko Mbarali, lakini mandhari yake ni kama hatuko Mbarali, na mabosi wangu hapa, nina brother huyu hapa, ni dereva huyu ndiye aliyetuongoza kwenye msafara huu. Tuko na gari yetu ilikuwa ni ya pili kutoka ya kwanza, na bosi wa pili pia. Jamani wangwana, vipi hali?
Hali fresh.
Na ninyi mara kadhaa huwa mnakuwa na route tu za barabarani humo Baruku, Mbeya, lakini ni vigumu kwenye utalii. Kwanza mnajisikiaje kufika kwenye utalii?
Najisikia furaha, amani ya kutosha.
Najisikia furaha sana sana, ni mazingira yanafurahisha, yani kwa Tanzania hii Mungu ametusaidia sana.
Ndio. Na madereva wengine sasa tuwape ujumbe wale ambao wamekuwa ni vigumu kutembelea utalii wa ndani. Tunafanyaje katika hao?
Itabidi tuwashauri tu waje huku, ni sehemu nzuri sana, sehemu nzuri sana, tunawahamasisha sana tuendelee kwa
Kuhamasisha.
Wakati brother unapiga ruti za wapi na wapi?
Ujewa nani Ubaruku Mbeya.
Ubaruku Mbeya.
Yes.
Pia brother?
Baruku Mbeya.
Bwana, mimi niwashukuru sana. Asante kutazama Mwandandila TV, lakini najua tuko pamoja na tuna vitu vingi tutakavyojifunza.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Asante, asante sana.
Sehemu ya pili kabisa hiyo, mara baada ya kuwa tumetoka pale kwenye kambi, sasa tunaelekea huku kushuhudia yaliyomo yamo, na si mbaya sana.
Wewe! Wewe! Ukaonekana hata kwenye TV na wewe.
Kuna watoto wengine hawa wanakuja hapa, unawaona hapo wameongozana kabisa na kiongozi wa utalii, wale pale wanakuja, tunao wengi sana na kimsingi kila kitu kimekaa vizuri na mengi tutakwenda kuyajua huku. Kwa hivyo usikose. Mimi naitwa Kweni Mwandandila na nikushukuru sana. Jamani, mambo? Mmefurahi? Haya, watoto wanasema wamefurahi kuja kwenye utalii. Bwana, usikose endelea kutazama Mwandandila TV, tunarudi punde. Moja kwa moja mtazamaji, tunaendelea na safari yetu, tunakuta mazingira haya. Huku ni maisha kabisa. Mtaalamu ananiambia huku ni maisha kabisa kama maeneo mengine. Hilo ni kundi la watoto wanaonekana hao wapo pale. Lakini pia kule kuna wifi pale. Sasa umesema hili dishi linatumika kama wifi, ina maana kwamba ni internet pia, lakini ni kingamuzi pia. Okay, sawa. Ni porini lakini si porini, ni town. Hapa watalii tunafikia hapa. Haya.
Kwa mtu ambaye hataweka ndani ya begi, umeona huo umbali tutakuja na gari huo, atatembea kwa miguu. Sawa? Kwa hiyo tuzingatie usafi. Lakini tunapoenda kule tunaenda kwa makundi. Namba moja, tuingie kwenye
Maelekezo ambayo anayatoa mwongozaji wa msafara kwa habari ya msafara wa pili, na tunawajenga watoto kwa sababu ndio taifa lenyewe. Sipendi kusema taifa la kesho, taifa la leo. Kwa hiyo wakipata misingi yao, basi na wao watakuwa waongozaji wa utalii wazuri kwa siku zijazo. Utaendelea kushuhudia mambo mengi, kila kitu cha asili hapa. Hichi kiti ni cha asili, lakini pia watoto pale wamekaa, kile kiti ni cha asili na mambo mengine mengi tutaendelea kukujuza, na ndio raha ya kuja kunako hifadhi ya Mpanga Kipengele. Bado Na hapa ni kundi la kwanza hili, wanafunzi hawa wanakwenda kwenye maporomoko yale ya Kimani. Kama mnavyoweza kuona pale, tuko mbali kidogo, lakini kundi la kwanza hili linakwenda na tunakwenda hivi sasa. Kiongozi unamwona mbele kabisa kule ametangulia na anaendelea kutuongoza, na hatuna shaka utaenjoy kuweza kutazama matangazo haya, na mwongozaji anaendelea kutoa maelekezo, anaendelea kutoa maelekezo mwongozaji. Maporomoko yale pale kama mnavyoweza kuona, ukitazama yanakuwa kama yametoka jangwani, lakini maji yanatiririka kwa uzuri. Ni maji yenye sifa ya kipekee.
Sogea, sogea tupate picha. Wewe sogea pale. Sogea, kaeni mkao wa picha hapa. Sogeni, sogeni. Hapo nyie huko nyuma, hamtaki picha? Tuwe hapo, sogeni. Sogeni, sogeni. Wewe huko sogea huko.
Hii ndiyo Mpanga Kipengele, watoto wakiwa wamegeuka kwa ajili ya kuweza kupiga picha pamoja. Maelekezo kutoka kwa mwongozaji wa msafara huu kama mnavyoweza kutazama. Pita tu, pita tu.
Ni watu mnapiga picha mmenuna hivi. Hiyo picha inakuwaje? Hata kufurahi hamfurahi, mna njaa.
Sasa baada ya kupiga picha, tutanifuata mstari huo.
Kama mnavyoweza kutazama mtazamaji, kivutio hiki unakitazama ni kwa uzuri kabisa, Mpanga Kipengele hiyo. Huo ndio mto Kimani huo. Maji unayaona pale yamekaa kwa uzuri kabisa, yanaonekana pale chini ni maji yamepoa yale, hata kabla ya kuyagusa. Unatazama kwa juu kabisa hapa ni kwa uzuri. Mara baada ya kupata picha, sasa watoto wataondoka hapa kuelekea kumfuata mwongozaji wa msafara huu. Naendelea kutazama, mimi Queen Mwandandila na Mwandandila TV bado iko pamoja na wewe kuhakikisha kwamba unapata mbashara kutokea huku. Kuna walimu hapo unawaona. Kuna walimu hawa wote staff hawa wamekuja kuweza kutembelea. Haya, tayari huo msafara wa kwanza kujuza ni safari kuelekea kuona maporomoko yenyewe ya mto Kimani hapa Mpanga Kipengele. Kama mnavyoweza kuona chini hawa watoto hao.
Wamefurahi watoto, wanaambiwa kuna kuogelea huko. Endelea kutazama Mwandandila TV. Nikukumbushe tu ya kwamba leo hii tarehe 16 Novemba 2023 tumetembelea hifadhi ya Mpanga Kipengele wilayani Mbarali, ambako tutashuhudia mambo mengi, na huku ndiko liliko pia pango alilokuwa akijificha anapowakimbia Wajerumani Chifu Mkwawa, ambaye pia alipigana na chifu wa kabila la Wasangu Chifu Melele, ambaye makao yake yalikuwa Utengule kule. Kwa hivyo utajua mambo mengi sana siku hii ya leo. Tafadhali endelea kuambatana nasi Mwandandila TV. Kama mnavyoweza kuona, hii ni kona hii, tumeanzia pale tumekuja na kisha tuna cross hapa kama mnavyoweza kuona hapa poromoko hilo, na tunazidi kusonga mbele sasa. Hapa inabidi kuimbia mchaka mchaka kidogo ili kuhakikisha kwamba tunawahi. Nyuma ya kamera mimi ni Quen AM, mtangazaji wako makini kabisa, mtayarishaji wa kipindi cha Leo Afrika kutoka 104.1 Bomba FM Radio, lakini 107.7 Baraka FM Radio jijini Mbeya, Tanzania. Ukitazama yale maji yanapocheza pale ni kama yenyewe tu inakudhihirishia kama ni maji ya baridi. Naona kuna mawe hapo. Baadaye hapo utafahamu pia kwa habari ya mwamba tabaka ambao wenyewe huwa ni kama unachuja maji hivi, na kuna miti ambayo huwa haistahimili sana, hata ukuaji wake haiwi mikubwa sana. Ni mti wa mbuyu pekee, living tree. Na hapa tunapita kwenye hili daraja, na baadaye nitakujuza kwa habari ya living tree. Huo unafahamika kama ni mti wa maisha, mti wa maisha. Huu ndio mto Kimani wenyewe, ukiwa unapita barabara ya Mbeya tu Rujewa, ukifika pale Mbuyuni kuna mto mmoja unaitwa mto Kimani, na maji yake ni haya kama mnavyoweza kuona. Hizo ni reflector za waongozaji wa utalii. Maji yenyewe ni haya, na sifa ya maji haya ni pamoja na maji maelekezo tu yanasema kwamba maji haya yamekuwa na upekee wake, na ndiyo maji ambayo pia aliweza kunywa Chifu Mkwawa yakamtibu. Nataka kujuza mambo kadhaa hapa, ufahamu mtazamaji wetu. Kule maporomoko yale yanaonekana. Aliweza kuyatumia Chifu Mkwawa kwa ajili ya kuweza kunywa ili apone tatizo lililokuwa linamtatiza. Maporomoko ni yale kule. Huu ndio mto Kimani, ni
Hapa limeziba hili.
mto Kimani, lakini maji yenyewe ni haya, ni maji mazuri kabisa, maji yenye mvuto. Na kidogo tunagusa hapa kama dakika moja tunaweza kuyaona ni maji yaliyotulia kabisa hapa. Tunanawa kidogo hapa kama unaweza kuona mtazamaji, si mbaya, mambo ni mazuri sana. Huu ndio mto Kimani, maji yaliyomponya Chifu Mkwawa alipokuwa na tatizo. Maana tunaendelea kukujuza kile kinachoendelea na kule, yale ndio maporomoko yenyewe. Endelea kufuatana nasi. Haya, hapa niko na dereva hapa, umoja wa madereva Ubaruku Mbarali, mto Kimani wenyewe na maporomoko yake ni hayo.
Ah, ndio wifi inafanya kazi.
Kayo.
Kama mnavyoweza kuona, taa hapa imefungwa, taa makini kabisa, na yale maji yanapita shortcut pale. Kuna haya
Vipi kamera yangu bwana, ichukue picha.
Mto Kimani.
Mpaka sasa hivi hamna mtandao wote.
Huu ni mto Kimani. Yes, mtazamaji wa Mwandandila TV, tuko na wanangu hapa. Hapa ndio mto Kimani huu ambao ukiwa unatoka barabara ya Mbeya unaelekea Rujewa, karibu na Mbuyuni pale unaona kuna mto Kimani. Basi chanzo chake ni huku, maporomoko ni haya, na kama unavyoweza kuona na wanangu tuko hapa. Haya, tutaogelea baadaye kidogo hapa. Kwa hiyo jitahidi sana kama wewe mkazi wa nyanda za juu kusini na Tanzania unapotazama, njoo utembelee Panga Kipengere. Mto Kimani huu hapa, maji yake yamepoa. Baadaye ni ngumu kukuambia kwamba yana ladha gani, lakini ukija mwenyewe utajionea ubaridi wake. Ndio maji yaliyoweza kumponya Chifu Mkwawa alipokuwa na tatizo baada ya dawa zote kushindikana. Unaachaje kuja?
Matuje. Nichukue na mimi, nichukue na mimi kidogo. Rashidi wewe.
Tunapotembea sasa hivi hapo tushindwe kuongea huko, tunaendelea kuongea.
Hii ndio njia inayoelekea kunako pango alilokuwa amejificha Chief Mkwawa. Tutaendelea kushuhudia hapa Chief Mkwawa hide outside, pango la Chief Mkwawa hili, na kibao hapo kinaonekana. Okay. Nani moja moja tutakuwa nipiga hizi, tutazijumuisha kule.
Nenda mimi. Nenda. Pita hivi sasa chini kwanza bwana.
Haya ndio mandhari yenyewe ya watu wanathubutu kuweza kufanya mambo, wanataka waende wakaogelee mto Kimani, mto Kimani huu.
Sasa jamani, asilimia ya watu Utengule hao. Hiki kikosi cha Utengule
Na enjoy au sio? Mwambie bosi suruali huyo bwana.
Hapa tu mpaka huko juu. Watu wanafika. Wanafikia huko.
Au Hela zake.
Wewe hivi hapa nani huko na bwana na wewe.
Alafu video inaendelea.
Eh.
Nistopishe kwanza. Oya, wauni wanaandika historia kudari. Waindo location, chukua video basi ya nani ya.
Ila vile umenifundisha kandanda nafikiri kweli maji ni miyashika.
Cheki wauni cheki.
Pita mimi hii picha irudiwe, huyu mkaka asiwepo.
Eh. Yo cheki amesa.
Sasa ndio una mrekodi video inakuwaje? Ngoja nisogee hapa.
I say ni jamani, hapa ni Tanzania. Yaani so Sauzi, hapa ni Bongo.
Watoto hawezi wakaja huku. Kwa hii style.
Naenda na mimi unipige.
Nimesahau kamba
Irene, nichukue basi na mimi.
Eh? Achana na video hiyo.
Je?